Haya, naam, asante sana na karibu tena kuendelea kusikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tuko tarehe 15 hivi, tarehe 15 mwezi ni wa 4 2026. Tuko saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. So leo mtatusoma tofauti na jinsi mmezoea kuwa mnatusoma. Unajua sasa hivi mazingira kidogo ambayo tuko nayo huku yako tofauti, kwa hiyo tunakuwa tuna exchange mambo kulingana na nyakati. Ni Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Niko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante sana mwenzangu Rajabu Akili Kabonga. Tunakaribia tena ndani ya studio la Baraka1 TV ili kuja na habari na maelezo ambazo ni za kweli, tunaendelea kila wakati ili maabone wetu wapate habari ambazo ni za kweli ambazo zinaendelea mashariki mwa Kongo hata dunia nzima.
Yes, unapata kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Sasa nitakuwa niko nakukumbusha hivi mara kwa mara. Kwa hivyo unajua YouTube wamebadilisha mfumo eh?
Ndio.
Na huu mfumo ambao wamebadilisha ili kuweza kuendelea kupata matangazo, donc haina budi awe kuwa abonné, lazima tu kuwe huko abonné. Ukiwa abonné ama ukisubscribe ndio unafanya kuwa pata matangazo. Unakuta sisi tuko tunatizamiwa, watu wenye wako na wanaangalia ni zaidi ya 17 mio, lakini wenye wako abonné ni 98 mille.
Ndio, ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa 17 mio 98 mille, ona ikari nyiko pale
Ya kabambe sana.
Sana sana sana. Aya, sasa YouTube ndio kasema hapana, kuna watu wengine labda ni wajanja, anaingia tu dakika zake 2, dakika 1, nusu saa, nani, dakika 30, nani, sekunde 30 Akisema vichwa vya habari, tayari ashasema nishaelewa na atoka yake anaacha.
ya kusikia vichwa vya habari.
Sasa watu kama hao YouTube imewaweka pembeni, ushaelewa?
Ndio.
Imesema hapana, sisi tunataka watu wenye wako na natizama content mwanzo mpaka mwisho, wale ndo wako consider na ndo wenye wako wanatumiwa notification. Kazi ishakuwa tayari, wanaambiwa ni tayari, kazi iko tayari kule, na anakuwa iko na access ya kuangalia. Sasa ili kuendelea kutusupport kwa njia hiyo, unatakiwa tu kuweza kujiabonner. Unaona, unajiabonner na unaingia kwenye zile engagement za kulike na kusubscribe pia na kucomment B1 TV. Ile ndio inakuwa inakupa fursa pia ya kuwa na napata matangazo yetu kila wakati. Watu wengi wako wanauliza juu ya hatukusikii hii masiku, hatukuoni masiku, hatusikii matangazo, tunakosa matangazo. Ni juu ya hiyo tu ndugu zangu, hakuna kitu kingine. Nafikiri yenyewe wenyewe ni mashuhuda gisi tulianza na gisi tuko. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Katika yale ambayo tutazungumza leo ni kwamba katika delegation ya M23 Uswisi kuna Wanyarwanda ndani yake, tena kabisa Wanyarwanda ambao wamezaliwa Rwanda, wamekulia Rwanda, walikimbia Rwanda vita ya 94 wakaenda zao Marekani na Makanada. Leo tena wanarudia madelegation ya M23 comme ba representant ya Congo.
Ya Kongo.
Unaona?
Ndio.
Walikale kuna M23 ambao walijisalimisha, na hizo taarifa tutazisikiza kutoka kwako. Pia Kale, shida inazidi kuwa kubwa kwa raia, wanateseka kulingana na hali yenyewe wako wanapitia. Tutazungumza hilo swala. Bunge ndo imeidhinisha sasa mikataba ya Kongo na Rwanda. Mikataba yenye ilikuwa signé mu 4 Desembre 2025.
4 Desembre Ndio,
Le juzi ndo bunge wanasinye sasa nani wanakubali kwamba ile mikataba tunaipitisha, Bunge inaitika, na pia muda huo huo pia ndo bunge liliweza kukubali pia na kupitia mkataba ya Kongo na Washington kuhusiana na masuala ya biashara, madini, uwekezaji hivi, ndo pia bunge likasaini na kusema tunakubali.
Ndio.
Baada ya miezi ngapi? Tukia mwezi wa 12, Leo tuko mwezi wa 4.
Mwezi wa 12. Na ingine hapo hapo kwenye bunge wabunge wa taifa vile vile wameanza anzisha ma motion de défiance contre le ministre VPM nani Jacquemain Shabani kwa kujihusisha na masuala ya vita ambayo yanaendelea mashariki mwa Kongo.
Wa intérieur Eske nani ministre wa intérieur iko nafanya kazi yake mzuri, lakini
Afanye.
Oh, yeah, unaona kuna vitu vingine ifo tuko tunaviangalia kwa ukubwa sana. Jacquemain Shabani eske iko nafanya kazi yake jinsi inastahili? Ministre wa intérieur, yes, ni mwenye anagérer nini la polisi, anagérer pia ba chef coutumier, ba gouverneur.
Ndio anagérer polisi, chef coutumier, Ba gouverneur ni
Ouais. Sasa tutazungumza hilo swala. Ripoti inasema wanajeshi wa Rwanda ambao wako wanaingia Mkongo wengi wamebakilia humo humo kwa mbolea wa RDF.
Ndio.
Hii ni kutokana na hali yenye iko inapitia kwenye uwanja wa mapigano. So karibuni sana ndugu zangu, na tuendelee kusikia Baraka1 TV. Hiyo ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo utavisikia kutoka hapa kwetu. Haya, tuanze. Kuna taarifa hizi za watu wa M23. Na tusome kwanza hii hapa taarifa ya watu wa M23 ambao wamejikuta wanakwenda kushiriki katika makubaliano ya Washington wakati wao ni Wanyarwanda. Kuna mwanamama anaitwa Justine Mbabazi Rukeba. Unaona? Justine Mbabazi Rukeba huyu inasemekana kwamba alizaliwa Rwanda. Unaona? Mbabazi Rukeba alizaliwa Rwanda na alikiweza kukimbia mu miaka ya 1994 kutokana na yale mauaji ya kimbari ambayo yalifanyika Rwanda. Sasa leo ndo anajikuta ni moja kati ya watu ya ambao wako ndani ya delegation ya M23. Ngoja nisome ka short history biography yake, licha ipo kwa Kiingereza lakini tutaitafsiri kidogo. Wanasema Justine Rukeba Mbabazi is an international lawyer and international development practitioner with a successful career progressions in the areas of human rights, gender equity, legal and juridical reforms, as well as a conflict management specialist. She is also the author of This Is Your Time, Rwanda, Emerging Story of a Bold Nation and Its Brilliant Destiny, a compelling book that chronicles the disseminations of the Rwanda's genocide against the Tutsi, the country's amazing recovery and the current progressive reformation. 18 years of service has shaped her skills on global issues, including legal reforms, good governance, peace building, and social justice, particularly helping women and the civil society to improve the techniques and approached in voicing their concerns during democratic processes and political campaigns. Justine has a track record of successfully managing complex groups in Uganda, India, Nigeria, Pakistan, Tanzania, Kenya, and Sudan, Canada, Northern Ireland, Netherlands, United States of America, Mongolia, and Ethiopia. Ms. Mbabazi has studied in Uganda, Canada, and United States, where she obtained a master's in international law from the American University, Washington College of Law, and has obtained prestigious professional training from various universities, including executive training from Harvard Law School. She is currently serving as country director for Global Rights in Afghanistan, and a country in which she has served in various senior positions since 2005. Ms. Mbabazi played a critical role in the discussion forums on the Rwandan constitution that placed gender equity and forefront of Rwanda national politics. Today, Rwanda is ranked as The number one country in the world with this 56 women percent in the parliament and other decisions making level. She also played key roles in review of family and inheritance law that focused an equal share of inheritance for the female children in Rwanda. She took part in the final review of children's rights law and was vital in drafting gender-based violence law in Rwanda. Ms. Mbabazi is a founder of the biggest youth network, Next Generation Concern NGC, in Rwanda. The organization has about 1500 young women and men graduates from various universities. Naona nishie hapa. Hivi vyote hapa vinamdeclare huyu mama, masomo yake yenye alisomea, kazi yenye iko nafanya,
Ndiyo. Alipambania masuala ya jenda, masuala ya kiutu, haki za kiutu.
ndo mambo hii ndo mambo yake muhimu sana, mazungumzo nini, kusimamia masuala ya amani, kupiganisha amani, negotiations hivi. Sasa kila kitu kinaonyesha hapo kwamba ni Mnyarwanda,
Ndiyo.
iko na nani Rwanda, Rwanda ni Mnyarwanda. Sasa comment fait-il que Rwandaise anakuja kujikuta kuingia mu négociation ya Bakongole?
Niseme upande mwingine ni wakati naona hii mazungumzo yanafanyika, itakuwa ni muda ambao kila mtu akipata kipande chake cha zawadi, nao wapate wanakuwa najua, na ile yote ni politiki yenye ilikuwa insere na Paul Kagame mwenyewe, bwana Skeleton ambaye ni kiongozi wao, kwa sababu ikiwa kwamba Wakongomani wangeenda wao wenyewe, ambao si vita kwa sababu na Wakongomani wao wenyewe wangeenda wao wenyewe, Rwanda ingejua kinachoendelea, kwa sababu kuna siri ambao wangeficha. Ndio sio vyote ambavyo vitazungumziwa kwenye mazungumzo ambayo vitawekwa kwenye media, hapana. Lakini hivi anaweka wale watu wao watamwambilisha Paul Kagame kweli yote jinsi tu iliendeka, ilienda hivi, ilienda hivi, ilienda hivi. Na kuna wakati mwingine ambapo hata kule Qatar wakati wa mazungumzo zimoja hivi utaisha mbele watushe decision, wanatoka nje wanapigia simu Paul Kagame, tulizungumza hivi na hivi na hivi, tuamue tukubali tukatae, wanakubali. Paul Kagame anaambia mkubali, wanarudia tena ndani wanakubali. Hiyo inaonyesha kwamba wako kondui na Paul Kagame.
Nilipata dokezi moja, unasema moja kati ya vitu vyenye waliambiwa bila négociation, aéroport ya Goma na Bukavu zikuwe opérationnel haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Wakasema okay, tutajiconcerte kwanza ili tuone yenye tutafanya. Oh. So tofauti na huyu Justine Mbabazi Rukeba, kuko mwanamama mwingine naye pia ni Mnyarwanda na yuko ndani ya M23, Chantal Murekatete.
Murekatete.
Oh. Hao wote ni wenye Rwanda na kwa Justine œuvre yake yenye inajulikana sana, This Is Your Time Rwanda, huu ni muda wako Rwanda, juu ya ile maréformes ya wanawake, gender na nini, yote alifanya kwa faveur ya Rwanda.
Ndiyo.
Mais leo iko naenda kudéfendre M23 AFC mbele ya serikali kwa kujifanya que ni Kongo, ni Congolese.
Kongole. Ndio, na ninadhani kwamba kwa ile ambayo hii magoti kuombaomba ya M23 kwenda lomba kwa serikali ya Kinshasa iwasaidie mapassport, nadhani alipata kupitia hiyo, lakini watakia irudisha baada ya mazungumzo.
Lakini kwa yeye iko na yake, yes, anaishi nani Canada, iko Canada, kwa hiyo iko na yake international yake ya Rwanda ndio alisafiria.
Eh, anaishi Canada.
Ule hawezi pewa passport ya Congo.
Wako wengi.
Yani wengi ni wengi, lakini kwa hao ndio wenye wako maarufu, hata kina Fredi, ule Fredi mwenye iko nani Canada naye
Kina Benjamin Mbonimpa, Rene Abandi, Jean Paul Shaka, wale wote, Donat Muganza, wale wote ni wa kule Rwanda.
hao wote ni Wanyarwanda wote.
Fredi Kagorora.
Ehe, wote hao. Lakini mwenye iko na CV kubwa ni huyu mwanamama, na huyu ndo anaonekana ni kichwa sana bo.
Ndiyo.
Tutegemee kwamba serikali yetu na yenyewe pia inaelewa. Kizuri ni kwamba vitu vyenye wako wanafanya tuko tunajua kwamba huyu tunaenda naye huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mnyarwanda.
Huko mbele ya safari ndio utakwenda kujiona vizuri. Tupe habari za Walikale.
Walikale huko na mapambano yaliendelea tangu hiyo jana asubuhi ambapo Wanyaturu niseme wawili wa M23 walijirendre kwenye force ya FARDC, habari ambayo imetolewa na viongozi msemaji wa kundi la wazalendo la NDCR ambaye alisema kwamba vijana wawili walijirendre, wajisalimisha wenyewe baada ya kusema kwamba walikuwa recrutés par force kujiingiza katika kundi hilo la M23 ambayo wanasema kwamba wao kwa wanataka, lakini walikamatwa hivyo hivyo na kupelekwa ndani ya jeshi ya M23, na najua walijirendre wenyewe kwa kuona tu njia wakachomoka na wakajirendre, na hii ikaonyesha kwamba ni hatua kubwa ambayo inaendelea huko maeneo ya Walikale huko jimboni Kivu ya Kaskazini.
Walikale Kivu Kusini.
Kusini hiyo kumrasi
Kusini.
mrasi ilikuwa ni kwenye vilaji ya Miba, ndio wazalendo ambao walipokea hao vijana hao na wakatia kwenye mikono ya jeshi la taifa FARDC.
Na walikuja na nini na nini?
Walikuja na vifaa vya kijeshi vya kutosha, walikuja na arme mbili na wengine mateni zao za kisoda. Niseme kwamba hii hatua ya wa M23 kujirendre haiko tu kusema kwamba ni kule maeneo ya Walikale, hata hapa juzi juzi kundi la wazalendo ya FABB ya Ngoma Nzito vile vile Mpende la Ruzizi ilipokea wengi vijana wa kutosha, pamoja nasema walikuwa peshero walikuwa na roho huko Nord Kivu, lakini walikamatiwa kimabavu wakaletwa huku mwa M23 na kuonyesha M23 kwa nafanya haya iko unachia wale wa vijana ambao walikamatwa ndio wanachia ngao ya mbele wanauao.
Ndio. Lakini pia sasa hapa mimi kuna kitu kenye nakuwa niko napigania kila siku, na hata pia nisha remarque kwako na wewe pia ile swala.
Ndio.
Kama kuna mzalendo wamekamata swate adui, cha kwanza presentation ni kundi la fulani, kundi la Ngoma Nzito, kundi la Degoma, kundi la tumekamata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii kitu ni kutafuta nini? Kusema kwamba sie ndo tunaweza, sie ndo tumefanya, sie ndo tuko nguvu, sie ndo tuonekane kwamba nini.
Hiyo ni ndio ile tunakuwa tunasema politiki. Politiki inakuwa na sasa wanaitaka récupération politique.
Na sisi tuko munania, hatuko wa politicien, tuko mjeshi.
Ni récupération wazalendo, maana yake inakuwa ni tuko politiki, tuko wazalendo, ni kijeshi. Sasa hiyo maisha ni kuona juu habari ambazo zinasemekana baada ya hivi vita kuna wazalendo ambao watapewa zawadi kwa sababu walisaidia serikali ya Kongo kupambana na wagaidi. Sasa ilifo wao sasa wale watakuwa warandiwa kujiranda kujisalimisha, wao wa kwanza kuwapokea, ionyeshe kwamba ni jitihada ambazo wao walipokea. Na kwa wengine wako na jirandre, kuna habari ambayo inasemekana sema wao walikamatwa kwenye shamba la vita. Sasa mtakamata wawili na kosa hata wenye walilumia wenye mleta wako blessé. Onyesha ile yote wanakuwa wanataka kuonyesha kwamba mimi ndio nilifanya hivi, hii serikali ione ya Kinshasa kwamba huyu jamaa watu walijirandre, kwa hiyo inaonekana kwamba yeye yuko na attitude mzuri, comportement mzuri. Juu wazalendo nao wana wao M23 wakati wana jirani, wako wanaangalia kundi gani itaenda wapokea. Wanataka wanajisalimisha kundi fulani. Wanajua kundi hawa ni watu wazima tu. Kuko kundi zingine wazalendo ambazo hizo zilikuwa zinaonekana kwa maeneo ya Mwenga, maeneo ya Shabunda. Mtu akijirendre
Anapotea.
Anapata wifi.
Lakini sasa
Anafikia kwanza wifi. Juu ile wifi hayo kusema sio wazalendo watapiga wale wajirande, lazima kusema kwamba wanataka kumalizia maisha, hapana. Wanasikia visirani gani? Wewe ulitumalizia kwanza wa ndugu zetu. Before kwa tu jirande tukupige kwanza wifi.
Ile wifi ya kunyorosha tu akili kae sawa. Sasa kusema ke ni kujifanyia matangazo, unaona sasa bana jiranda au sasa banakamata mateka banapeleka ku FARDC, kuko PV tulipokea bazalendo ba mateka disi kutoka kwa general autoproclamé fulani mu axe fulani tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani.
Ndio. Ndio.
Ile PV zinakusanywa na wale wazalendo zinaenda ku auditorat militaire, zinaenda Mureti mpaka Kinshasa, Kopi zinabakia, kopi zinaenda na sasa iko na maana gani kuwa oh si fulani oh, tumekamata si bazalendo fulani?
Ndio zinapanda nao. Ndio.
Tuliona pia hapa ni sasa tuliingia Muramvya pia hapa, oh si bazalendo wa fulani mouvement EPPD mouvement hii vitu biko vinaturudisha nyuma sana. Ushaelewa? Kwa hiyo
Na njo ni Bitakwira hapa jujuzi alikataa akasema kwamba hii maswala ya mouvement, kila mtu anakuwa na mouvement inaleta utata mwingi sana. Nitoshe mfano kwamba mimi ni msomi, mimi mtangazaji, naona Bwana General Mamadu iko na kundi lake la wazalendo. Sasa mimi nataka nakwambia bwana, hivi sasa tukua tunasaidia tutumike vizuri juu wasikuwa na kuonea na huko unapata ile kidogo motivation tu create mouvement. Mimi kisi niko msomi nataka na create na jina pale pale nakuwa president mouvement.
Na Mamadu anakuwa general
Ndio ile inakuonyesha kwamba unapita unamwambia maana mimi ndio president wa mouvement yako, lakini ndio general.
akisirika na kutoa.
Na ndio inakutanisha sasa kuko ma mouvement sasa yenyewe ziko mka catégorie mbili za wazalendo. Sasa kwa mouvement yenye general ndio mwenye kwa na mot d'ordre ya nguvu sana kushinda chef wa mouvement. Na kwa nyingine mtanisha chef wa mouvement ndio kwa na mot d'ordre ya nguvu sana kushinda general.
Bajerosi ndio banatoka ba president mouvement ambaye tulimfuta mbietu.
Ndi Tunafuta na hota. Juu ndio mwenye iko yenye na mouvement ni mouvement yenye iko militaire.
Tulimfukuza mbietu, haiko nani ajui mwenye iko ni hivyo. Kwa hiyo baada ya hao randi shughuli inaendelea kuwa sawa.
Ndiyo, shughuli inaendelea kuwa sawa, na baada ya kujisalimisha, nadhani kwamba ni hatua ambayo serikali inaendelea kuangalia jinsi ya kufanya kama eneo mengine yote ambayo yangaliki mikono ya maadui ikombolewe tu.
Okay, tubaki tu mu territoire ya Sud Kivu. Hiyo ilikuwa ni Kale Walikale?
Walikale huko ndio.
Walikale wana. Yeah. Yeah, kwa kuna gari. Sasa tuingie Mkale. Walikale ni Nord Kivu.
Ndio.
Yeah, Kale ni Sud Kivu.
Ndio hiyo nilikuwa
Ah, wewe ulisema mwanzo Kale.
Walikale, Walikale.
Tusibishane. Nafikiri wasikilizaji wako wanasikia na wanajua nini kilisemeka hapo. Tukiingia Kale bwana, Kale situation iko un peu compliquée, surtout ndani ya groupement ya Ziralo, territoire ya Kale Sud Kivu. Kilalo kilipasuka, watu wakaanza kujitupa maji juu ya kutafuta gisi ya kukimbia kutokana na mazingira yenye iko na picha kule. Ba déplacés wanafika karibia 48,990,
Ndio.
48,990, 920 ndio wenyewe walikimbia nyumba zao mwii tu hii ma événement ya ima 2 à 3 jours.
Risasi tu nyingi.
Yeah. Nyumba zenye ziliungua ni karibia nyumba 30 hivi zilichoma moto ku axe ya Bunje na Katale. So hizi violation zote wenye walifanya hivi ni magaidi wa M23. Shule zimefungwa, watoto hawasomi, maisha yanakuwa ni magumu, watu wanaanza kutoka Ziralo kukimbia sehemu nyingine juu ya kwenda kutafuta jinsi wataweza kujisaidia, maana M23 inazidi kuwatesa Wakongomani. Aya, Bunge la Taifa limeidhinisha mikataba ya Rwanda na Kongo ya amani pia na biashara kati ya DRC pamoja na USA. Kwa nini bunge lilichukua muda kuidhinisha mpango? Nini kitokea?
Nizungumze upande wangu kwamba inawezekana ilikuwa ni mahitaji wako nafanya
Au walikuwa mu vacances parlementaire, silianza mu mars.
na hata kama ndio ilianza tangu Mars, lakini niseme kwamba walikuwa wanafanya tija kwa upande wangu, ndio analysis zangu, lakini mengine niseme kwamba hata bunge lako nachangia kwa usalama mdogo wa mashariki mwa Kongo, sio asema inachangia kwa kusapoti adui, hapana, lakini masuala ya vita na usalama mdogo unaendelea mashariki mwa Kongo ilikuwa inatakiwa iwe napewa kipawa cha mbele, kwa sababu ni raia ndio wanateseka kila siku, wananchi wanakufa kila siku. Ilikuwa inatakiwa pointi ambayo tazungumza leo, hata kama ilikuwa pointi ya mwisho kuhusu vita mashariki mwa Kongo, inatakiwa iwe kwa mstari wa kwanza. Niseme kwa mfano, chaque vendredi kunafanyika conseil des ministres, rais anaongea na ministre wote. Ile pointi ya usalama mdogo wa inatakiwa kuwa ya kwanza ya kwanza, na decision itoke mapema. Nitoshe mfano, hali ikionekana sehemu fulani inakuwa na tatizo. Hiyo mfano ambao anasema kule maeneo ya Kale M23, ndio tuseme kama bunge itoe maamuzi ya kusema kwamba tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi ili kupambana na wale wagaidi watoshe pale. Itakokota tena muda kwa sababu adui ishajipanga na raia wanateseka, wanauawa, nyumba zinachomwa, wanakimbia, wanaacha makazi yao. Ile yote tunasema kwamba inaleta utata kidogo. Lakini hii bunge ilifanya makosa sana upande wangu. Juu maamuzi ingetakiwa kutoka mapema. Jiulize, accord mikataba ilisainiwa tangu tariki 4 mwezi wa 12 mwaka jana. Akisha huu mwaka sasa mwezi tunataka ingia mwezi wa tano tariki 10,
Si walikuwa vacances parlementaire mwezi wa 12, basi bunge linatumika mwezi wa 12.
wangetakiwa kufanya
Balifungua session ya mars na hapo ndo walianza mars. Sasa bangejadiliana wapi?
maamuzi juu kuna maamuzi mengine ambayo haziomba Nitoshe mfano vita ambavyo vinapigana huko Irani na Israeli. Sidhani kwamba Irani juu impige nani, ipige Israel, iko nabidi kwanza waingie tena ubunge, wanatuangalia cha kutoa maamuzi ya kupiga. Kuna wakati mmoja, wakati wa kabla hawajapata Waislamu wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiongozi wa dini alisemaga Israel imetupiga bomu za kutosha, lakini tunasubiri iftari ya jioni tujibu ile mabomu. Haikuomba sema mpaka aende kwenye ubunge, lakini naongeza kwamba hivi vita vya mashariki mwa Kongo kuko wengine uzembe niseme tu, kuna maamuzi mengine yanatakiwa kutolewa ya haraka pale pale.
Eske bunge lilifanya maitidi ya mzuri na kuona kwamba huu mkataba uko na faida na kitendo cha wao kuuidhinisha, kuukubali, ina maana hauna madhara yote, uko vizuri.
Ndio ina maana hauna madhara yote kwa sababu
Eske bunge sasa hivi linapingana na venye rais kunafanya?
Hawezi vikapinga. Na nyingine ifo kuangalia kwamba je, hii mikataba ambayo mtasaini haitapenye sana population yenyewe inasumbuka kwa muda huu, na ilifo kuichunguza vizuri juu parfois inaweza kuwa iko vile, na sidhani kwamba kuna wakati mwingine ambao wanaitaka hivyo vitu vya wakati wanazungumzia masuala bungeni mule na wakati secret d'etat, wanakuambia ile mikataba tuziweka public juu watu waone. Kuna wakati mwingine unakuja hii mikataba ukisema raia iipate, shirika za kiraia zinafanya marécupération, zina manipuler population, inakuwa kila siku ma ville morte, maandamano, kesho vita vitaendelea sawa. Lakini kuna maamuzi mengine rais anaweza kasaini kule, hata bunge itaenda tu ni kwa abroger tu.
Si wote hapa hivi tunajua mikataba ya amani na ya Kongo na Rwanda haiko hata ya mingi.
Ndiyo.
Si tuwatoe nani FDLR, hebu nabo batoe RDF.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha wengine tutashirikiana commerce tusa na hata ukiangalia hizi pasiporo zenye banatoa bado nchi za kuvisiter na Rwanda ikingali ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatoka Kongo unaenda visiter Rwanda.
Ndiyo.
Pasiporo ziko pale. Na hii pia mkataba wa Marekani na wao pia na Kongo huwa madeni watu yuko na manipuler watu, oh, banahusisha maminerais za Kongo vitu gani. Bunge pia limesema hapana, mkataba uko vizuri. Kwa hiyo hapa hakuna shida.
Juu ile site minière yenyewe walisema kwamba njo yenyewe iko madini nzuri sana ile ya Rubaya, ambayo hata kama ni maeneo yenyewe ilishaangusha vichwa vya kutosha makada wa M23, lakini ni maeneo mazuri sana ambayo ni site yenye iko stratégique yenye iko na minerais mzuri sana.
Hii dossier ya ministre wa intérieur Jacquemain Shabani Lukoo balinitier motion ya défiance contre yeye juu ya implication yake mu crise ya Est iko ailete impact kubwa.
Ndio.
Unaona bro, sijui ministre wetu iko na nini, kwa sababu haonekani kenye iko nafanya mtere kama kinaleta matunda.
Vice Premier Ministre Jacquemain Shabani Lukoo inaonekana kwamba kuna ubovu upande wake sawa sawa, maana kama niseme fulani hivi akiendeki kwa upande wake juu kuto kujiimpliquer kwake kwa vita vinaendelea mashariki mwa Kongo. Madéputés wala washaanza collecter saa hii motion washa initier na signature ziko na kwa collecter. Yingine yenye kanishangaza zaidi, chama cha kisiasa cha AFDC cha Bahati Lukwebo, hata kama Bahati Lukwebo washamtosha juu naye alienda akasema maneno juu ya swala kubadili katiba ya nchi, wakamtosha, wakachia mwingine kiongozi ambaye wanatafuta weke
Katintima. Katintima tayari kwa mu Sena
msena, lakini kuchama nao walimtosha kama vile autorité morale.
na mchama pia Bali bwana mwa hivi ndo angali na jouer intérimaire bana.
Chama cha AFDC ya Bahati, hiyo ilikuwa ya Bahati Lukwebo, AFDC A. Huko député umoja mwenye alienda alitafuta enda signer juu alikuwa na collecter ma signature, alienda toa signature yake, chama ikamwambia ukipima kupiga signature binakuangazia wewe peke na chama ita kureconnaître.
Kutoa signature yake.
Akareconnaître kama mie sita signer hii ma motion nyachane juu chama nayo tena kwamba chama iko mu mseto wa Union Sacrée na Jacquemain Shabani ni mtu mwenye iko mu Union Sacrée. Sasa kusema mtosho wa kwenu hata kama afanye vibaya, njo maana ni maerere nayo hiyo ya mamseto inakuwa inafanya inaleta matatizo.
Unaona? Hiyo ni tatizo ya uongozi wetu ambao tuko nao sisi wa Afrika. Mara mingi sisi tuko mimi na wewe hapa hivi tunafanya kazi pamoja, Hata kama uko na makosa, kuliko nikuambie kwamba bwana, hiki umekosea na unatakiwa u step down, acha kabisa hiyo.
Ndiyo.
Mimi ndio tena nakuwa ni wa kwanza kukupigia kifua wakati uko unaharibisha kazi na watu wanateseka kwa ajili yako, na ndio hiyo yenye viko mwa chama za kisiasa Mkongo. Juu Shabani ni mtu wa Union Sacrée, tuseme gouvernement yote ni ya Union Sacrée.
Ndiyo.
Sasa na kazi ya parlement ni nini? Ni kutetea raia, contrôle ya gouvernement na aussi kuproposer na masheria.
Na masheria ni
Sasa mbona habafanyi kazi zao? Eske mtacontrôler tu watu kama ni ba opposition?
hapana.
Hapana. Na hii ni kazi yenye wanatakiwa wafanye, wa contrôler. Ewa njoo tuambie kazi inaenda huko na mbona hatukuelewi? Ni kazi yenye ni wabunge wanafanya, sio masuala ya manani.
Na yengine tukizungumzia hilo mwenzangu Rajabu Akili Kabonga, ni kusema kwamba hata madéputés wako wanafanya, wako wana propose maloi, sio parmi makazi zao, lakini wako wana propose masheria zenye haziko adaptées na vie ya population
Wewe tu ni wa ovyo.
haziko. Nitoshe mfano wa rais wa Tanzania Samia Suluhu alisema kwamba wale wa ministre wote wa député kama kwa délégation yake wote walikuwa wanapakiza mobisi moja juu ya kupunguza consommation ya carburant.
Basi ile ni sheria ile ni circonstance tu yenye
Décision alitosha. Na nitoshe mfano sana, population sasa inasufiri juu ya maji, juu ya kura.
si tu unakaribia basi, si tunauza karibia.
Kwa nini wadéputés wasiinitier sheria nasema juu ya wananchi kuwa na haki ya kupata du premier au 30 mais katikati na kuresi katikati? Lakini nitoshe mfano député mwako Uvira Claude Misare anaenda weka sheria juu ya gardiennage, wazamu wa kuchunga malupango kuwa moja sio wamoja, tunakomala hatuwaki na wazamu kulupango wetu. Sasa wewe unaweza chia sheria ya gardiennage, maana yake unajibaser jo na maclasses ya watajiri tu, maclasses moyennes ya wapauvres haujibaser nayo. Na wakati ukiangalia en totalité Mkongo, taux ya pauvreté iko ya mingi sana kuliko taux ya watajiri. Ndio utaona kwamba maskini ndio wengi sana, na wenye walikuchagua kama vile mbunge wengi walikuwa ni mamaskini. Sasa unaona kwamba sheria zenye unatosha ni za kusaidia ndio watajiri juu ya magardiennage, akikuwa anapata blessure, akipata nini, akiumia, ndio venye unaenda initier.
Matajiri.
Uende initier loi ya kusema kwamba ndiyo ile tulipongeza kiloko ya kusema kwamba wananchi, kila mwananchi wote atakuwa anafanya service militaire obligatoire. Hili pa ni sheria yenyewe tulisema kadogo inaweza kasaidia kidogo, lakini bako na initier malois, masheria zimwa zenye haziko adaptées na population. Unaangalia vile population ya nini. Ndio maana député wetu wa moja hawatakuwa na bila ya kupana 2028 ikiwa kama uchaguzi utafanyika.
Aya. Enquête moja hivi ambayo imefanywa na Forbidden Stories inasema kwamba kiukweli, maelfu ya wanajeshi wa regime ya Kigali Rwanda ambao waliweza kuletwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana Nord Kivu na Sud Kivu. Kutokana na enquête hiyo inasema wengi kati yao wameweza kubakia mbolea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hawakuweza kupelekwa kwao, na wengine walipelekwa kwao kisirisiri na wakazikwa kisirisiri. Licha ya ripoti zote hizo, bado Kigali inasema jewe muri Kongo oya, siko Mkongo kabisa mi, hivi vyote viko nasema ni vya bongo. Huyu Rwanda Kagame iko na matatizo eh?
Ndio maana Justin Habyarimana, mtoto wa Habyarimana ambaye yuko Marekani, alikuwa anasema kwamba bwana Skeleton Paul Kagame alishakafanya Rwanda inakuwa cimetière, ashafanya inakuwa cimetière, watu wanafia Kongo kuvita, analeta tena
Wanazikwa Rwanda na
na wengi wenye wanazikwa ni officiers.
Na hao wenye wako wanazikwa ni wenye walipata bahati ya kubebwa, wengi wao wako naishia
Mkuu.
na mbolea za birai. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo tuishie hapo.
Lingine ningezungumza tu la kidogo ni kwamba rais wa DRC alizungumza jana, alipokea kwenye ikulu yake ministre belge wa asili ambayo walizungumzia kuhusu masuala ya Wakongomani ambao wanatakiwa kupata uraia wa Wakongomani wanaishi huko Belgiji. Na ilikuwa ni mambo ambayo walizungumza Rais Felix Tshisekedi pamoja na Madame Anneleen Van Bossuyt ambao walizungumza kuhusu muungano huu ambao wanatakiwa kutumika kwa pamoja Ubelgiji na wa DRC.
Na RDC bawapatie Bakongole benye biko Belgique uraia.
Uraia ambao wale wanahitaji.
Hakuna, si ni kawaida après 5 ans unapewa ni uraia. Après 5 ans donc tu kwa façon ya kurenforcer, mais kwa wazungu après 5 ans unapewa uraia, lakini unaambiwa unapewa uraia, origine yako ni wapi? Ni Kongo.
Kongo.
Hauna droit sawasawa na mtoto wako pale.
Ndio.
Sasa ufanya kosa kidogo, ndo hao wenye biko wanaletwa saizi banafukuzwa na bamingi ni biko na
Wanakunyang'anya citizenship.
Wanakunyang'anya naye, wanakwambia huko bandi. Sasa ile ina create dossier, watu wasema oh, banatuletea ni babandi, ndio babandi, na sisi tuko na bakuluna hapa tunashindwa kuwa maîtriser. Je, hapa tutawa maîtriser? Acha bakuye ni bandi wa Tanzania na kuluna viko tofauti.
Ndio.
Unajua bandi wa Tanzania ni bandi msomi.
Ndio. Ndio.
Iko na kitu mkichwa kinalemea huku kuluna yeye haya watu shatukana majira ya saa 12.